Moja kwa moja kiongozi huyo baada ya kuwa ametoka jela katika kipindi cha miaka 27, na umati huo ulifurika pia katika kule visiwani Zanzibar. Mara baada ya kuhitimisha ziara hii, pia alielekea kule Zanzibar, nako hali ilikuwa vile vile, shauku ilikuwa ni kubwa kwelikweli, na jina la Mandela limeendelea kushika kasi na kuenziwa katika taifa hili la Tanzania. Kumbuka kwamba hapa jijini Dar es Salaam kuna barabara maarufu ya Mandela, lakini pia kule Arusha kuna chuo kikuu cha Nelson Mandela, ni chuo kikuu cha sayansi na teknolojia ambacho kimeanzishwa tangu mwaka 2010. Yote hii ni kuenzi mchango wa waasisi wa mataifa haya mawili, hususan Nelson Mandela, mwasisi na mpinga udhalimu na ubaguzi wa Afrika ya Kusini. Na kumbuka kwamba hata katika kipindi cha maziko yake rais mstaafu ambaye alikuwa rais kipindi hicho, Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, katika hotuba yake alielezea Mandela pia aliweza kuishi hapa nchini. Alikaa katika nyumba ya mweka hazina wa chama cha TANU kipindi hicho Nsilo Swai, na alitoa historia ya wakati huo ambapo pia aliacha viatu vyake baada ya kuondoka na kuelekea katika miji ya Cairo, Accra, Lagos na kule Addis Ababa, Ethiopia. Hiyo yote ikiwa ni harakati za kuomba kuungwa mkono kwa serikali ya kizalendo ya Afrika ya Kusini. Lakini pia Tanzania imeendelea kuwa na maeneo ya kumbukumbu kwa wanaharakati wa ukombozi kusini mwa Afrika, maeneo kama Kongwa kule Mgagao, pia maeneo ya Morogoro, Mazimbu kule, lakini pia Dakawa yamekuwa ni maeneo ya kihistoria sana kwa wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini ambao walihifadhiwa katika maeneo hayo. Punde Rais wa Afrika Kusini atawasili hapa katika viwanja vya Ikulu na kupokewa na mwenyeji wake, na kama unavyoshuhudia katika runinga yako tayari viongozi ambao wanaongozwa na Rais Dr. John Magufuli wamejipanga hapo tayari kabisa kumpokea mgeni wao Rais Ramaphosa ambaye atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya siku mbili, lakini pia kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambao utafanyika kuanzia Agosti 17 na 18 katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere. Ni gari hiyo iliyobeba Rais wa Afrika Kusini sasa inawasili katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kuanza ziara yake, kupokelewa hapa. Anapokelewa sasa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli yuko hapa kumpokea mgeni wake Matamela Cyril Ramaphosa. Naam, ni viongozi wengine wa upande wa serikali ya Afrika Kusini nao wameambatana na Rais Ramaphosa. Anapewa zawadi ya ua ikiwa ni ishara ya ukaribisho kutoka kwa mtoto yule ambaye ameandaliwa. Hiyo ni ishara ya ukaribisho na ukarimu ambao Tanzania imeendelea kuwa nao kwa watu kutoka mataifa mbalimbali. Tanzania imekuwa kituo cha watu kutoka mataifa mbalimbali. Hapa anapokelewa na mwenyeji wake akiwa pia ameambatana na mkewe wa Kisepo Motsepe. Haya, huyu hapa kusalimiwa na Rais Magufuli, na anaongozana sasa na First Lady mwenzake Mama Janet Magufuli. Lakini Rais Ramaphosa anasalimia viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wako hapa katika viwanja hivi Vya Ikulu jijini Dar es Salaam, akipewa salamu ya salute kutoka kwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hii yote ni kuonesha heshima na upendo, lakini pia ushirikiano ambao umekuwepo wa kihistoria kati ya mataifa haya mawili, Tanzania na Afrika Kusini, mataifa ambayo yamekuwa na historia kubwa kabisa kuanzia enzi zile za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Madiba, baba wa taifa la Afrika Kusini Nelson Mandela. Tayari imekwisha wasili na sasa wanaelekea katika jukwaa rasmi kwa ajili ya kupigiwa nyimbo za taifa, ikiwa ni ishara ya heshima kwa viongozi wa mataifa haya mawili, lakini pia wananchi wa mataifa haya mawili. Tupate kusikia nyimbo za taifa, kisha tuendelee na matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja vya Ikulu.
Wa taifa wa Tanzania, lakini ule wa Afrika Kusini, na kisha kupigiwa mizinga 21. Punde atakagua gwaride hapa katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ishara sasa ya kukaribishwa rasmi. Na sasa wanashuka katika jukwaa ile kwa ajili ya kukagua gwaride.
Nani yenyewe iko wapi?
Haipo.
Eh? Iko wapi?
Si ndefu.
Umeangalia studio?
Naam, basi Rais Ramaphosa amekwisha maliza kukagua gwaride na sasa amerejea pale katika jukwaa kuu